Kutoka kingo za mahakamani tuelekee kaunti ya Baringo ambako zaidi ya watu 65,000 eneo la Kabarnet na viunga vyake katika kaunti hiyo ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikumbwa na utata wa maji wanatarajiwa kufaidika kutokana na ujenzi wa bwawa la maji la Kirandich ambalo kwa sasa linaingia mkondo wake wa pili. Mhandisi wa bodi ya maji mkoa wa Bonde la Ufa Henry Cheruiyot amedokeza kuwa mradi huo unafadhiliwa na serikali ya Uitaliano kupitia kwa serikali kuu na unalenga kuchukua takriban miaka 2 kukamilika kwake na kisha kusambaza maji kwa wenyeji maeneo mbalimbali. Kulingana na mhandisi huyo, bwawa hilo limekuwa likihudumia watu 21,000 pekee kwa muda wa miaka 13, changamoto kuu ikidaiwa kuwa nguvu zake za umeme, kwani kiasi cha maji yanayosambazwa kwa wenyeji kiko chini tofauti na makadirio. Akizungumza mapema hii leo katika mkutano wa kuzindua mkondo wa pili wa mradi huo, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amedokeza kuwa serikali ya Italy imetoa shilingi bilioni 1.8.
Watu wetu. Lakini vile vile nikisema hivyo bado tunahitaji maji, na tunashukuru hata JICA kwa sababu wametupatia boreholes karibu 100 ya watu wetu wa county. Wasichoke kwa kutusaidia, tunawashukuru kamwe kamwe.
And then we'll also have the sewerage. So we've never had a sewerage system in Kabarnet. We are going to have the first one, so that we are going to extend that there will be pipelines, trunk mains to take the sewage to the sewage treatment plant.